AM Online TV.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa tahadhari ya uwezekano kwa kutokea kwa upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa kwa siku tatu mfululizo kuanzia Jumapili Septemba mosi hadi 3 mwaka 2024 katika baadhi ya mikoa nchini.
Mifumo
Upepo huo unatarajiwa kutokea katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa kusini mwa Ziwa Tanganyika ikiwemo mikoa ya Rukwa na Katavi na kugusa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini mwa Bahari ya Hindi ikiwemo mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani na kujumuisha visiwa vya Mafia, Unguja na Pemba.
kwa wastani unavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Victoria pamoja na ziwa upande wa kusini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa na ukanda wote wa pwani ya unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa.
Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa siku tatu zijazo.
Na mamlaka toa angalizo la uwepo
Taarifa hiyo imeeleza kuwa Septemba 3 mwaka 2024, tahadhari ya upepo mkali unazidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 imetolewa kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kusini mwa Bahari ya Hindi, mikoa ya Lindi na Mtwara.
kufikia kilomita 40 kwa saa kwa baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan katika ukanda wa kusini ya bahari ya Hindi, katika mikoa ya Tanga, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, mikoa ya Lindi na Mtwara pamoja
Pia angalizo la upepo huo limetolewa kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini mwa Bahari ya Hindi ambayo ni mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Unguja, Pemba, Lindi na Mtwara.
hali kadhalika vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa kusini mwa ziwa Tanganyika katika mikoa ya Katavi pamoja.
AM Online TV.